Alikaa siku moja kujiuliza swali muhimu kabisa. Anasema lugha ya Kiarabu ina maneno mengi sana, mamilioni ya maneno kama ni lafdhi, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza Qur'ani na neno alhamdu? Mwanzo kabisa baada ya bismillahir rahmanir rahim nakuta kuna alhamdu. Kwa nini? Akasema hebu nijaribu kufanya utafiti mimi mwenyewe nione athari ya alhamdu katika nafsi ya walimwengu. Akamwendea baba yake mzazi na kumwambia hivi, kwa namna ya kumshukuru: baba, nashukuru sana, nikimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupata baba kama wewe. Mimi sijui kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa baba mzuri kama wewe. Si kitu gani ambacho ni tofauti kwangu mimi ili Mwenyezi Mungu anipatie baba mwema, baba mzuri kama wewe. Akiwa anajaribu kutanguliza shukrani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezianzia kitabu chake. Baada ya muda akaachana na baba yake, kisha akakutana na mama yake mzazi. Mama akamuuliza huyu kijana, sallu ala Muhammad, umemfanya nini babako wewe leo? Babako leo ni tofauti na siku zote, amekuja akiwa analia. Yeye anajua kwa nini babake analia, lakini akamuuliza, kwa nini baba amekuja kwako akiwa analia? Akasema kuna kitu umemwambia, kitu ambacho kimeonyesha athari kubwa kabisa katika nafsi yake. Akasema hata wewe mama, nitakwambia kile ambacho nilimwambia baba. Mama, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amenipa mama kama wewe. Hata nikisujudu mpaka siku ya kufa kwangu sitoweza kumpa Mwenyezi Mungu haki yake kumshukuru kwa kunipatia mama kama wewe, mama bora. Na sijui mimi na kitu gani tofauti kinachonihusu mimi ambacho mpaka kimeniacha nisitaki kupata mama kama wewe. Mama vile vile akaanza kulia mbele yake, unajua kina mama kidogo, akasema kumbe athari.